Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Maajabu 18. Leo tupo kwenye mwendelezo wa kupeana maarifa. Kumbuka na ujue kwamba Mwenyezi Mungu anasema sisi tunaangamia kwa kukosa maarifa, lakini Mwenyezi Mungu pia anasema, je, wanalingana wanaojua na wale ambao hawajui? Kwa hiyo wale ambao wanaojua ni vyema pia kujitoa ili kuwapa wale ambao hawajui chochote maarifa. Ni kitu kikubwa sana kujitoa, lakini unapojitoa Mwenyezi Mungu pia atakulipa kwa kile unachokijua. Lakini kuna wale ambao pia wanatufuatilia private, tunaomba basi wao pia waweze kutuchangia kidogo ili tuweze kuendesha huduma zetu, kwa sababu ni kila mtu anahitaji aweze kujua, lakini tunaomba vizuri zaidi watu waje hapa YouTube kwa sababu hapa inakuwa ni bure, lakini pia pengine utalipia kidogo bando. Kwa hiyo leo tunaongelea majina ambayo hayaendani kabisa, yaani yakishirikiana ni hatari sana. Na haya majina mwanzo wanaposhirikiana wanakuwa na upendo mkubwa sana, kunakuwa na nguvu kubwa sana ya upendo, lakini baadaye mambo yanakuwa si mambo, kwa sababu vitu vinakuwa haviendi, ugomvi, uadui unakuwa mkubwa. Na kama ni mke na mume, inafika muda kila mtu anageukia upande wake. Ni kitu ambacho ni hatari. Zinaanza kuja dhana kwamba inawezekana kuna kuzungukana na pengine hakuna, lakini ni kwa sababu ya namna ambavyo majina yanakuja kuleta shida, kwamba ni majina ambayo yana vitu vingi sana. Tukianza kuchambua muda hautoshi, lakini kwa kifupi ni hivyo. Leo tunaongelea herufi ambazo majina yake yanayoanza na herufi hizo hawaendani kabisa. Hawaendani. Lakini herufi ya kwanza ni R. Herufi R. Lakini herufi ya pili ni V, herufi V. Herufi ya tatu ni F, sawa. Lakini herufi ya nne ni K, sawa, ni K. Kwa hiyo R, V, F na K ni herufi ambazo majina yake hayaendani kabisa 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 na herufi D na M. Kwa hiyo M, D, M, D haziendani na herufi R, V, F na K, kwa sababu haya majina, watu wenye majina yanayoanza na herufi hizi kama wapo kwenye ndoa wanaishi katika ndoa zenye uadui, yaani mke na mume, lakini wanaishi maadui. Na kama ni ushirika, basi huu ushirika mwisho unawapelekea kwenye uadui, lakini kwa namna yoyote inakwenda kwenye uadui. Kwa hiyo ni muhimu kujua na kufuatilia mtaani, fuatilia kwa ndugu na jamaa, fuatilia wewe mwenyewe kama ni ushirika ama ni ndoa, tazama kuna hiyo shida. Na sisi tumefanya utafiti wa majina, lakini tumefanya utafiti wa majina ya Mungu kwa miaka 13. Kwa hiyo hivi tunavyoviongelea ni vitu ambavyo tumevifanyia utafiti mahususi. Na hawa watu wakiungana, cha kwanza kinachotokea kama ni mke na mume, wanakuwa na maumivu sehemu za siri, lakini pia wanakuwa na maumivu kwenye matumbo yao, yaani matumbo yanakuwa yana shida, wanakuwa na maumivu. Kwa hiyo kama maumivu yanakuwa kwenye tumbo, aidha mke au mume, maanake pia kutakuwa na shida ya uzazi. Lakini pia wanaweza wakapata uzazi, lakini huu uzazi kikawa ni kizazi ambacho kidogo kina changamoto. Kwa hiyo tunayasema haya kwa sababu ya kupeana maarifa. Kupeana maarifa. Tunaona watoto hawako vizuri sana. Kwa hiyo inahitaji usimamizi, lakini pia wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa wale ambao tayari wapo kwenye ndoa na wana majina haya, kwanza tunashauri wawe karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, waombe msaada zaidi wa Mungu. Lakini pia tunawashauri wanaweza wakaja ofisini kwetu ili tuwashauri zaidi namna gani bora zaidi ambayo itawafanya waishi vizuri.
Lakini tutawashauri kwenye mavazi, aidha kwenye manukato ambayo yale manukato yana protect zile shari za upande mwingine. Kwa hiyo haya ni maarifa ambayo unaweza ukayapata ukija Maajabu 18. Hivi ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu katubariki, lakini tunaona pia na sisi si vibaya kuwapa ndugu zetu maarifa. Kwa hiyo herufi hizo haziendani. Kwa leo tuishie hapo, lakini pia unaweza ukatupata kwa 0712 33 50 00, 0712 33 50 00 au 0737 61 17 33, 0737 61 17 33. Usisahau kubonyeza hapo hicho kikengele, aidha kitufe chekundu hapo kwenye video, neno lililoandikwa subscribe hapo, ili uweze kuwa wa kwanza tunapotoa video nyingine ya maarifa, uweze kujipatia maarifa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni sana.